Linapotufikia hatusiti kukujuza. 55.
Yeah, nimefanya video ya wimbo.
Na kama kuna jambo lazima tulitafute.
Kilichofanyika ni kwamba kwa mfano mimi.
Information za ukweli na za uhakika, huku zikihaririwa na Perfect Crispin kwenye codes ya TV 255 255.
Tano ndo wakati zile sababu za kujiamini. Dada yetu Keisha yaliingia katika kinyang'anyiro cha ubunge viti maalum kupitia CCM upande wa siasa. Unadhani kwa kilikuwaje?
Zina changamoto lakini kama tulivyozoea, sehemu siku zote ndo number 1. Muda mrefu sana, muda mrefu mno toka naingia kwenye muziki na kwanza nilikuwa nasema kama napenda kuwa mwanasiasa 2004. Yeah. Sema tu mambo yangu yalikuwa hajakaa sawa, kujipanga kielimu nini vitu kama hivyo. Nilikuwa naangalia vitu vyote hivyo. Mbio ni tough, sio kitu rahisi. Hata pale hatua nilofikia pale sio mchezo. Yaani ndo nimeanza kujua siasa vizuri na nadhani kwamba Mungu akipenda next time mimi naona hamna kigeni. Sababu wakati naingia kwenye siasa nilikuwa najua kuna siasa, kuna chafuana, kuna nini harakati na nini kila kitu. Kwa hiyo hamna kigeni naweza nikasema. Naomba tu watu wasubiri. Siwezi kuahidi chochote. Waga mimi sio mtu wa kuahidi sana. Yaani ndio maana niko hapa leo. Yeah, ningemshika moyo ningekaa nyumbani ningeendelea na mambo yangu.
Okay, safi sana Keisha kwa kukaza. So design zile issue za kukatwa kama sijamkatisha tamaa hivi. Hapa ndipo tunaposemaga Coca-Cola inakupa zile sababu za kujiamini. Kujiamini huku bana ndiko kumemfanya mshikaji wetu Billnass kuamua kuipotezea ile collab yake na Cannibal, mshikaji kutoka 254 pale Fani za Kenya. Billnass kama ulikuwa unamfuatilia kwenye posti zake alikuwa akitizi sana ujio wake na Cannibal, lakini ngoma imekuja kutoka nyingine kabisa na TID. Mzee, ilitokea nini?
Cha kwanza unajua una sababu kubwa ya mimi kutotoa ngoma ambayo nilikuwa nimefanya na Cannibal na kuamua kutoa ligi ndogo ni baada ya kuona ile nyimbo niliifuatilia sana kusema kweli, studio kwa Mason pale nini. Sasa mwenzangu kila nikimfuata bwana, oh, mimi siko kwenye mood labda hivi mix, kwa sababu ile nyimbo mimi nimefanya toka mwezi wa Januari. Mimi nilifanya vocal zangu Januari, Cannibal akatuma vocal mwezi wa 3 hivi. Kwa hiyo ni ngoma ambayo mimi nilikuwa natarajia itoke hata mwezi wa 5 mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi naweza kuona ni mwezi wa 8 na ngoma ile mimi siipata mkononi, na ni ngoma ambayo Cannibal alijitoa kiukweli, alifanya studio ya Kenya kule akanitumia vocal na nini, unaona. Kwa hiyo ni ngoma ambayo hata yeye alivyosikia mimi natoa wimbo mwingine, sijatoa wimbo niloshirikiana naye, kiukweli ilimkwaza, na mara nyingi alikuwa akiniulizia, bwana vipi Billnass, when our song comes out nini, unaona. Namwambia inatoka, mimi naifuatilia studio, na kweli nilikuwa naifuatilia sana sana, unaona. Ndio maana ukaona nimekaa kimya muda mrefu sijatoa ngoma, kwa sababu nilikuwa ni ngoma ambayo naiamini na hata watu wengi ambao waliisikiliza walisema ni ngoma kali, sio? Kwa hiyo nikaamini ngoma ambayo ingeweza kufanya vizuri.
Okay, mzuka sana Billnass kupitia 255. Bana, na story ambayo si nzuri sana ni kutoka kwa dada yetu Ray C. Inasemekana kwamba jana alichelewa kupewa dawa, so ikatokea vurugu pale hospitali ya Mwananyamala ambayo hiyo vurugu ilimhusisha yeye. Kwenye line nipo na mshikaji ambaye anaitwa Ashim. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye hiyo dozi ya methadone.
Ray C alikuwa hajakunywa dawa kama jana yake, si hajakunywa dawa, alichelewa mwenyewe, hakufika. Siku inayofuata, siku ya tukio, akaja pia. Mwisho wa siku za weekend ni mwisho saa 4:30 kunywa dawa, wanafanya favor mpaka wengine saa 5, tegemea na mfamasia na shughuli zake, lakini inamruhusu time kuondoka saa 4 kamili. Yule bibia amekuja amekuta watu pia wamechelewa, wamekosa dawa. Baada ya kufika pale, dirisha lishafungwa, wa mafamasia wanaondoka. Sasa yule bwana, yule bibia akawa anaanza kuleta vurugu, mimi nimekosa dawa siku mbili, hii ya pili nakosa dawa inakuwaje? Akaanza kutukana matusi, wakati si taratibu. Taratibu zipo zimepangwa kuanzia saa 12:30 dirisha linafunguliwa mpaka saa 4:30 siku za weekend na public holiday, na siku za weekend. Siku za kawaida ni kuanzia saa 12:30 mpaka saa 6:30 mpaka saa 7 wakati mwingine. Sasa yeye mwenyewe baada ya kuchelewa akawa anatukana wafamasia wakati anatoka akawa anarusha mawe, anawashawishi watu nao waanze kufanya fujo kwa sababu wamekosa dawa. Sasa yeye akawa amesha kama jiwe akarusha likamkosa yule dada kwenye kioo namna ile dada akaenda akagonga sehemu akapasua taa yake ya mbele ya gari. Baada ya hapo yule dada amegonga anaondoka huko, mwingine akaondoka akamzuia, sio kataka kumfungia geti. Yule dada baadaye kulifunga ile geti, gari yake naye ikachubuka pembeni. Umeona eh? Kwa hiyo yani akafanya fujo ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Akatoka hapo akaenda chini sehemu moja tunauza uji, kaja na bajaji ya watu, akaonekana tukana, amnipe kampani nyinyi. Mimi wananyima dawa si nini? Umeona bwana, wale mwenye bajaji kalalamika maskini ya Mungu mpaka akaondoka. Leo asubuhi na jana ile akakamatwa jioni moja kwa moja akapelekwa hospitali. Mpaka sasa hivi nadhani yuko hospitali, sijui kinachoendelea lakini. Poa basi, mimi naitwa Hasim.
XXL Clouds FM inafanya mpango wa kuongea na mganga mkuu wa hospitali ya Mwananyamala. So utamsikiliza hapa hapa kuhusiana na hii issue. E bana, jana nilikupa story kuhusiana na washikaji zetu waliokwenda trip ya kwanza kwenye msimu wa tatu Coke Studio pande fulani hivi za Nairobi, Kenya. Asa leo tena kama kais kama kawa na kukutanisha na mshikaji mwingine anaitwa Stanley, atuambie yeye amejifunza nini kwenye trip yake ya Coke Studio.
Yaani kwa tumejifunza mambo mengi kuhusiana na mambo ya kujiamini, kwamba kile unaweza kutimiza ndoto zako katika maisha kupitia kujiamini. Katika maisha tunatakiwa tuthubutu kufanya mambo ili tuweze kujiamini, kwa sababu huwezi ukasema unajiamini kama hujathubutu kufanya jambo. Ndio, na pia namshukuru Mungu, safari hii imeniletea mambo mengi sana kupitia muziki wangu, nimeenda kuona watu wanavyofanya na imenipa chachu ya maendeleo, kama naweza nikatimiza ndoto zangu kwa kupitia kujiamini. Ya performance zilikuwa nzuri kwa sababu kwa live band zile nilipenda, tofauti na nini na playback. Kilichonivutia zaidi ni kwenda kuna nini kuonana na wale mastaa jinsi wanaofanya muziki wao, kwa sababu mimi ni upcoming artist wa Bongo Flava. Hiyo wamenitia hamasa na pia nimeomba ushauri kupitia wao jinsi gani nitafikisha ndoto zangu pale ninapopataka.
Safi sana jamaa. E bana, leo kupitia Clouds ya Clouds TV, Young Dee, Young Dar es Salaam ni mmoja kati ya wasanii ambao wana tattoo nyingi sana kuanzia mikononi, kifuani hadi miguuni. So leo kwenye Clouds hii anachambua tattoo moja moja alichochora na kutuambia maana yake ni nini. So kama unataka kujua, cheki Clouds hii kuanzia saa 1:15 leo na Shedeo uweze kumsanukia mtu mzima Young Dee. Lakini right now kupitia 255 anatuambia tattoo ambayo amechora kifuani maana yake ni nini.
Tattoo nyingine ipo kifuani imeandikwa Agradezco al Universo in Spanish. Ni maneno ya Kispanish lakini yakimaanisha kwamba I'm grateful to the universe in English. Ni kama nashukuru kwa sababu ya yote ambayo nimeyakuta duniani and stuff. I'm grateful.
Na hizo ndo zile stori zote kale ambazo leo zimeweza kuhusika kupitia 255. Aminia sana kwa my super producer Ascope TZA, ambapo ameweza kuzikusanya mtaa kwa mtaa ziweze kuhusika kupitia 255. Bila to Perfect Crispin, unaweza kunifanya kama mshikaji wako kupitia akaunti yako ya Instagram kwa kunifollow tu pande zile pale Perfect Crispin. Tuchekiane afu inakuwa ni mzuka zaidi. XXL mwisho wake ni 10 kamili za jioni. I'm out.
Ngoja kwanza perfect. Wakati kwenye 255 alisikika shuhuda ambaye alikuwepo kwenye vurugu ambazo mwanadada Ray C amehusishwa nazo. Sasa hivi kwenye line nipo na mratibu wa tiba hospitali ya Mwananyamala, Dr. wa Mwananyamala. Dr., tunaomba tufahamishe kitu ambacho kilitokea Jumapili kwenye hospitali ya Mwananyamala.
Kwa taarifa nilipata kwamba alikuja, alikuwa amechelewa kuja kuchukua dawa. Sasa yule mfamasia anagawa dawa, kuna taratibu za kugawa ile dawa. Sasa ule muda unapoisha, yule mfamasia waga anafunga pale, na kwa sababu yeye anafanya kila siku, lazima aje agawie wale watu dawa. Hii amekuja alafu ilikuwa weekend, yule amekuja muda ambao umeisha. Sasa anashaelekezwa, kuna watu wanajua kama muda huu mji saa fulani. Sasa baada ya hapo yeye akaamua sasa kufanya fujo kwa yule mfamasia ambaye anagawa dawa, akapiga gari lake ndio likaharibika na kutoa malugha ambayo haikuwa nzuri sana kwa wale ule mfamasia. Sasa joto fulani iliyotokea hiyo. Kuumia kwa mtu hakuna aliumia, hakuna mtu aliumia. Yaani watu walichukua tu ile geti la nani gari, ukasema ndio kagonga gari yake wakati anaondoka. Hospitali tumepeleka taarifa kule kwa mkuu, kuna mkuu wa kitengo kile cha masi kile cha methadone. Tumemwambia mkuu wa kile kitengo amuite amkanye kwa hilo lilotokea, na ule mfamasia ameenda polisi, gari yake imeharibika kwa ajili ya kutengeneza. Ndio hicho kinachoendelea sasa. Mimi naitwa Dr. Kariameli Wandi. Kariameli Wandi, mimi mratibu wa tiba.
Asante ndugu mratibu, eh? Sawa bwana, eh? Sasa XXL inafanya taratibu za kuongea na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni kujua hii issue ikoje. So stay tuned with Double XL ili uweze kujua mpango mzima unakwenda vipi mpaka mida ya saa 10.